Mimi ni Shangazi Anti Julietv. Katika eneo la Mukidiama, kata ya Ngara mjini, limefanyika zoezi la uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya NIDA rasmi kwa wananchi wilayani Ngara mkoani Kagera. Aidha, idadi ya vitambulisho vya NIDA 35,000 vimezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Ngara Kanali Mathias Julius Kahabi, na vitambulisho hivyo vitagawiwa katika kata zote kwa wananchi wilayani humo.
Flora Sylvester Kaho.
NIDA hiyo. Kao karibu. Jamani, hongera madam.
Elizabeth Winston Bisabiko.
Leo hii tuko kwenye hili zoezi kubwa la uzinduzi rasmi wa kugawa kadi za NIDA hapa wilayani Ngara. Kama mnavyojua, kumekuwa na changamoto nyingi sana. Nimeanza ratiba za kuzungukia wilaya yangu yote. Vijiji viko vingapi? 75, kata 22, vitongoji 389. Nimejiwekea hiyo ratiba na nitamaliza vijiji vyote, kata zote na vitongoji vyote, Mkidiama ikiwemo. Kero kubwa nayokutana nayo huko, kwa sababu natembea na move na kamati yangu ya usalama, lakini pia na mkurugenzi na wakuu wa idara na wakuu wa vitengo na wakuu wa taasisi, kusikiliza na kutatua kero na changamoto za wananchi wetu. Kero moja kubwa ambayo tumekuwa tukikutana nayo ni kero ya NIDA. Jamani, mko hapo? NIDA ni issue hasa kwa sisi wilaya za mpakani, Ngara ikiwemo. Hii kero wanakutana nayo pia hata viongozi wakuu wa kitaifa. Kila unapokuja wakikanyaga tu Ngara, kitu cha kwanza, jamani, mna changamoto, mna shida, mikono huwa mingi kweli kweli. Unaweza kufikiri jamani, kuna nini, changamoto gani? Wanataka kueleza wananchi wetu, kumbe ya kwanza ni nini? Habari ya NIDA. Leo NIDA hizi hapa, maboksi haya pa pa pa. NIDA oye! Naona mambo hayo. Leo hivi hapa naambiwa kadi zilizoko tayari ni 35,816. Hizi hapa. Mkidiama peke yake ni ngapi? Na Ngara 3,000. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya kusolve tatizo lililokuwepo la NIDA hapa Ngara. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amekaa na wasaidizi wake kula, akasema kwanza kipaumbele huko mpakani ambako tumekuwa tukipokea malalamiko na changamoto za namna hii. Ngara kwanza. Ndio maana tukapata 35,816. Ni sehemu kubwa mno ya kumaliza tatizo. Ni karibu sio asilimia ngapi, japo halijaisha. Mnielewe hivyo. Halijaisha bado. Bado tatizo halijaisha, lakini unaona kabisa jitihada ni kubwa. Kwa hiyo tatizo linaenda kuisha suni. Mkidiama oye! Na Mheshimiwa Rais wetu oye! NIDA safi. Safi. Na mimi mwenyewe DC safi. Safi. Lakini pia tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge wetu Ndayisaba George Ruhoro. Kijana huyu anapigana kweli kweli, anaupiga mwingi kweli kweli kwa maslahi mapana ya wananchi wake jimbo la Ngara. Jana tu tumemsikia bungeni, mnafuatilia vipindi vya bungeni, alikuwa anazoza mle, yuko mbele pale anaeleza, jamani, changamoto ya maji Murusagamba imeisha, na ni kweli imeisha. Na Ijumaa tunaamkia kule, nanielewa? Tunaamkia kule na kamati yangu ya ulinzi na usalama na watendaji wote kwenda kueleza, jamani, kushukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso kwamba Mheshimiwa, ziara yako uliyoifanya tarehe 2 mwezi wa 10 uliopita tu, leo si tarehe 1, tayari impact tumeshaiona, maji hayo Murusagamba. Kwa hiyo serikali jamani inaenda kwa spidi kweli kweli, iwe elimu, afya, maji, barabara, umeme. Kuna shida? Kuna au ni feki? Mbunge oye! Ndio, Ndayisaba tunaona kazi zake. Sasa wengine ambao wanaitafuta jimbo kazi zao tunazijua, wametufanyia nini? Na za Ndayisaba si tunaziona? Kuna mwitikii, si tunaziona? Kuna shida na Ndayisaba, kazi zinaonekana.
Ile mitaro tena.
Ndio.